Kija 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 kije. Kija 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 kije.
Ah, ah, ah. Kupenda tena staraji, maumivu nilopata na tosha, na nikajaza maji na niokoe. Kisa changu kipaji, nimefanya mapenzi yanantesa, kavuruga ahadi, kafata wengine, kumbe namwita pepe bure.
Mr. Baraka, yani unawaka kama kawaida yako.
Ya mzee. Ah, kama kawaida.
Naona unawaka mzee.
Ah, kama kawaida yangu, si unajua?
Eh.
Eh. Sema nawe bwana unakaa bondeni sana huku. Da. Unakaa sana huku tekea uhame ndugu yangu.
Usijali blaza bwana, nitajitahidi nihame bwana. Si unajua tena. Tena imekuwa vizuri blaza umefika.
Mhm.
Maana bwana, hapo unavyoniona bro, nilikuwa na mawazo kinyama yani.
Mawazo nini tena?
Si unajua tena maisha yetu haya hapa ninapoishi bro. Umeona? Yaani ninadaiwa kodi karibu miezi mitatu.
Sawa.
Umeona? Sasa kwa ya nalipa kwa mwezi.
Bei gani unalipa kwa mwezi? Unalipa bei gani?
Hela kawaida tu bro.
Bei ngapi ndio nataka kujua.
25,000 waga nalipa.
Ah, sasa hela ndogo hiyo. Mimi nitalipa hiyo sijali.
Au sio?
Hiyo mimi nitalipa hiyo.
Mr. Baraka. Nikajua bwana. Ndio maana unaambiwa siku zote bwana, mzigo mzito mpe Mnyamwezi, ataubeba.
Eh. Kama leo nije nikutembelee bwana. Eh.
Haina noma bro.
Nimesumbuka hapa katikati kuna vichochoro sana hapa. Eh.
Ndio hivyo bwana, inabidi utuzoee. Si unajua tena mzee.
Ah, kawaida.
Maana siku zote unaambiwa bwana, aliye juu mgojee chini. Nikasema hapa mzee Baraka akifika tu shida zangu zote kidogo.
Da. Sasa na wewe umeacha hata kunitembelea kabisa. Kimya, nilikuwa na ndugu yangu vipi ana shida, bwana umwa. Nilikuwa na ngoja bwana niende mwenyewe bwana.
Usijali bro, nitakuja. Si unajua tena maeneo yale afu hali yetu tena.
Mm.
Swala la nauli kidogo lipiga chenga.
Kuja tu mlezi. Dadasi zipo mzee.
Au sio?
Eh.
Basi haina noma bro, nitakuja. Si unajua?
Au sio? Mambo mengine vipi?
Mambo mengine hivyo hivyo kaka, auchi kuna kucha.
Yanakwenda.
Si unajua tena maisha yetu haya.
Subiri kwanza.
Oya brother. Oya.
Dada. Samahani. Habari yako?
Salama.
Naitwa Mr. Baraka.
Maua.
Okay. Maua, wewe ni binti mmoja mrembo sana. Ila sitaki kuongea mengi na sitaki kukuchelewesha kwa sababu najua una haraka. Ila kama hautojali, nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu. Alafu nitakupigia, tutaongea.
Namba yangu ya nini?
Namba si kwa ajili ya mawasiliano dadangu, au kuna ubaya mimi nikiona namba yako?
Namba tu.
Namba tu kama hutojali, nipatie namba, mimi baadaye nitakutafuta kwa muda wangu, then tutaongea.
Maua.
Maua, asante. Sasa unaenda wapi?
Naelekea gengeni.
Okay, sawa. Basi wahi, sikucheleweshe.
Mr. Baraka huyo.
Da, bwana mwanangu. Kumbe huko kwenu kuna swala huko.
Si unajua blaza tena? Yaani hii unavyokuona huku kwetu ni kama mbugani. Unajua mbugani hakukosi wanyama. Umeona? Mbugani kuna digidigi, kuna swala, kuna konokono, kuna nungunungu, mpaka wale wanaitwa chura tope.
Bwana, yule mtoto nimemuelewa.
Mr. Baraka, hilo bwana hesabu kabisa limekwisha.
Nimekwisha.
Umeona? Wewe rafiki yangu bwana. Alafu unajua yule mtoto jinsi alivyo watoto huko. Umeona? Yaani yule mtoto mwanangu, yani pale unabonyeza tu. Umeelewa?
Ah?
Yaani yule kama maharage ya Mbeya yanaivia juani.
Ah. Baba, hadi kama huku kuna watoto hivi. Huku baba huku ulikosa utanifukuza.
Au sio?
Ai ai ai. Baba, mimi napenda mademu. Hatari. Wewe unanijua?
Usijali kaka. Ah, mimi nakujua blaza. Unaambiwa siku zote blaza, penye udhia penyeza rupia. Ana pa kutokea yule.
Ah.
Kwako wewe? Ah, toki bwana. Wewe mtoto akiangalia unywele ulivyotulia, upanga, usuti. Ah, baraka hilo.
Hamna shida bwana. Please.
Mimi nakukubali sana mwanangu. Yaani toka kipindi kile shuleni nakuja ile unaninunulia miogo nini, unakumbuka zile?
Please sana baba. Ndio.
Afu kuna jaza kijiji ile tunakusifia Mr. Baraka, Mr. Baraka, unajaa vichwa.
Yaani nimefeel tu kwamba unakaribia kufika, kwa sababu harufu yangu daima imetawala katika moyo wangu. Unajua Maua, mimi siwezi nikaianza siku yangu bila kuiona sura yako.
Nalijua hilo mpenzi wangu, na ndio maana niko hapa.
Kazi za leo naona kwangu zitakuwa hazieleweki kwa sababu ya hali ya hewa, lakini naweza nikasema asubuhi yangu ni njema kwa sababu nimeona sura ya malkia wangu. Maua, mimi kuna kitu nakiogopa sana kuhusu wewe.
Kitu gani?
Kitu ambacho ninakiogopa zaidi, naogopa kukupoteza.
Hilo haliwezi kutokea. Si unajua nakupenda kiasi gani?
Kutokea linaweza Maua, ila mimi kama mwanaume nitahakikisha kila siku naendelea kwa upande wangu, na daima sitakuja kuanza kuianza siku yangu bila kukuona, na nitajitahidi pia hata usiku wangu niweze kupata usingizi baada ya kuiona sura yako kivyovyote vile. Simu yako inaita.
Halo? Sawa. Nitakucheki baadaye.
Huyo ni nani?
Namba ngeni.
Amekosea. Sasa acha niende nikafungue genge kwa sababu nadhani muda umeenda. Nimetumia takriban saa nzima kukusubiri, ila bado siwezi kusita kwamba nimetumia muda mchache sana, itakiwa nikusubiri mpaka kiama.
Maneno yako tu.
Bye.
Kazi njema.
Na wewe na siku njema pia.
Odi. Odi. Ah, ni mimi hapa mama. Shikamoo mama.
Marahaba. Nikusaidie nini?
Ah, samani mama. Nilikuwa kidogo nimeagizwa na rafiki yangu Baraka.
Kakuagiza nini?
Ah, ameniagiza nimchukulie koti lake.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Yeye nimemwacha kuna sehemu kule kuna kazi fulani alikuwa anamalizia malizia. Sasa akaona kwamba kama atachomoka na kuja huku atapoteza muda kidogo. Kwa hiyo akaona kwa kuwa mimi rafiki yake nilikuwa karibu naye pale, nije mara moja nimchukulie kisha nimpelekee, maana kuna sehemu alitaka kutoka, kwa hiyo alitaka kulivaa.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani kila siku, kila siku mara huku mara, yaani ndio unampotosha mwanangu wewe.
Hapana mama, sidhani kama nampotosha. Mimi nafikiri mimi na Baraka unajua tunaendana sana. Na urafiki wetu haukuanza leo mama, ulianza toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo mimi nadhani yuko sawa Baraka, hajaharibika chochote mama. Yuko vizuri.
Una uhakika? Yaani vijana wa sasa hivi hata siwaelewi. Aina gani?
Ameniambia kuna koti lake moja hivi. Amesema kama lina swaga swaga hivi, swaga swaga hivi. Unajua makoti yake haya anapenda. Ni la suti lakini alivyoniambia.
Hebu njoo uliangalie mwenyewe.
Haya, asante baba. Toka. Haya mama, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Wewe kwa nini mpaka sasa hivi hujapika? Na mimi nimetoka kule gengeni nimetegemea kabisa nikifika hapa nyumbani nitakuta chakula tayari. Kula.
Chakula mimi bado nilikuwa sijapika kaka.
Unajua Upendo, mimi nishakwambiaga, wewe ushakuwa mtu mzima. Sasa hivi hapa unaelekea form 1. Kwa hiyo lazima sometime ujitambue, ujielewe. Lazima uwahi kupika. Wewe sasa hivi saa 6 hujapika. Mimi nimetoka kule nimeacha genge liko wazi. Unategemea nini?
Nisamehe tu kaka yangu, nimechelewa kupika, nimepitiwa.
Ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nimelala.
Ah, nilijua tu ndio kasoro yako usingizi. Nimekusamehe. Ila sasa make sure hata chakula cha usiku kiwahi. Sio tena unakipika vile vile unachelewa saa 4. Karibu.
Asante.
Karibu hivi. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Nenda kamletee kitu.
Pendo, niletee na maji.
Abe. Sawa.
Niambie. Naona umekuja hadi nyumbani.
Asante mwarafiki yangu.
Naona umekuja.
Nimepitia gengeni kwako sijakukuta. Nikajua kabisa lazima utakuwa huko.
Si unajua kule gengeni chakula cha mama ntilie ni bei sana. Nikasema moja kwa moja nije nyumbani walau nitakuta chakula tayari. Lakini niliwakuta hapa nyumbani chakula bado, ndio kwanza anapika. Alafu naweza nikasema kitu kimoja. Unajua kuna muda mwingine nikikutazama na mpaka nakuwa najisikia aibu kama mwanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanaume mzuri ni yule ambaye anaweza akasimamia nafasi yake vizuri. Akasimama kwa mpenzi wake kama mwanaume. Lakini kwangu mimi imekuwa tofauti. Majukumu yangu mimi na kubebesha wewe. Na nashindwa kusimama katika ile nafasi yangu kama mwanaume kwa sababu ya hali yangu ya kipato.
Unapaswa kujua tu kitu kimoja. Mimi sijakupenda wewe kwa ajili ya hela. Nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Uwe nacho au hauna, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Unajua ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Lakini bado nitaendelea kujisikia vibaya kama mwanaume. Lakini I promise siku moja nitakuja kusimama kama mwanaume upande wako. Nenda kamsaidie basi mwenzio kupika ili tuje tuwe haraka turudi kazini.
Sasa namalizia.
Nenda bwana. Kwa sababu Nikila chakula ambacho kimepikwa kwa mikono yako kinakuwa kitamu zaidi.
Aya, dakika 2 tu kinakuwa kishaiva.
Sawa.
Pendo.
Ya, Doto.
Baraka. Yaani mzee baba una baraka kama lilivyo jina lako.
Imekwaje huko?
Yaani umebarikiwa.
Mbona umechelewa baba?
Ndugu yangu, nimekutana na magumu sio poa. Umeona?
Vipi mkwaje?
Babu. Yaani kwanza nimefika pale nikapigwa maswali, nikapigwa maswali, nikapigwa maswali, nikapangua, nikapigwa maswali, nikapangua. Mwishoni akaona fresh. Unaona?
Ndugu yangu, kwanza mimi nakushukuru sana.
Au sio?
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Yaani basi baba mpaka kuupata mzigo huu, baba nimepambana hatari.
Yaani ndugu yangu, kwanza mimi nakushukuru sana. Yaani bora umeenda wewe nyumbani. Lakini ningeenda mimi, yaani nisingetoka leo wala kesho. Sasa mimi wazazi wangu nawajua. Talanta nyingi sana.
Sawa sawa. Ila usijali, si unajua bwana inabidi kuvumilia. Unajua tena ndo wazazi wetu washatuzaa. Hatuna namna.
Sasa mbona koti lenyewe umechukua ili halijanyoshwa pale kwenye kabati pale. Kuna koti kama hizi nzuri kabisa zimeweka kwenye nini? Kwenye enga. Hujaziona?
Usijali sana ndugu yangu. Si unajua tena maana sikuwa na muda hata kidogo yani wa kuchagua koti zuri wala baya. Maana nimepewa yani kama kisekunde baba. Hebu nenda haraka sana kwa kwenye kabati ukaangalia kama utayaona makoti sio ya mpumbavu mzee. Nikaona ehe, yasiyo mambo mengi sasa. Chapo nikachukua nduki.
Sasa Doto rafiki yangu, wewe unajua kabisa leo mimi naenda kufanyia surprise mpenzi wangu. Sasa koti kweli utafikiri ng'ombe katafuna kweli. Sitatia aibu.
Utatia aibu wapi kaka? Hebu angalia kwanza ulivyowaka kaka. Eh? Angalia ulivyowaka mzee. Cheki kitaa hichi. Eh?
Swala sio kung'aa. Swala limejikunja kunja. Nakumbuka yule mtoto mimi ninavyompenda yule. Na leo ndo naenda kumfanyia surprise sasa.
Yaani leo ndio nimeamini ya wahenga kabisa kwamba yani mwenye nacho anaongezewa. Hivi wewe kaka leo ulivyopendeza hivi nani wa kukufananisha na wewe bana? Eh? Unaona hizo pigo ulizopiga kuanzia kiatu, hiyo suruali hiyo. Kwanza katika mtaa wetu wote hakuna upite kila nyumba hata tukague. Hakuna mtu mwenye saa kama ya kwako.
Doto basi unaongea sana. Tuwai. Mimi nataka nimwae mtoto yule.
Eh?
Tuwai.
Fresh basi, unajua tena mazingira.
Au siwaze.
Au sio? Ah, poa poa. Baraka.
Kiukweli wanaume wengi hapa mtaani mimi sijaona, yani wanaume wengi wa mtaani kwetu kiukweli. Ah, hapana kwa kweli. Yani ukiniuliza eti mwanaume gani wa maana kwenye huu mtaa wetu, labda sijui, lakini labda wewe shoga yangu hivi kwa unavyoona wanaume, kuna mwanaume yote ya mtaa huu ambaye anaeleweka, ambaye ni ukimwangalia unaona kabisa kwamba huyu ni mwanaume, yani anafaa, yani kuwa hata kuwa mpenzi wako, kuwa mahabuba, kuwa mume, kuwa nini. Hivi unaona kabisa kwenye huu mtaa wetu kuna mwanaume ambaye ni wa maana, anafaa.
Sikiliza nikwambie. Tena unisikize kwa umakini sana, unitege sikio, yani nisikilize.
Na nikae vizuri.
Umenielewa? Mwanaume ambaye mimi ninaimuona yani ananistua mimi nikikaa nasema jamani jamani baby.
Wa maana.
Sadiki.
Tu.
Sadiki, yani Sadiki mimi jamani ukichana hapa moyo wangu unamuona yule.
Ngoja kwanza. Ngoja. Sadiki huyu muuza genge au kuna maana Sadiki namjua ni mmoja. Muuza genge.
Huyo huyo muuza genge unayemuona wewe.
Muuza mchicha, nyanya.
Huyo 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 huyo.
Ah. Kwa hiyo anakuambia kila shetani na mbuyu wake shoga yangu.
Umeona eh? Mapenzi ni hisia. Sawa, mimi hisia yangu ipo kwa yule mwanaume.
Huba mimi. Ha.
Sadiki.
Huyo huyo Sadiki ndo naempenda mimi. Yaani nikikaa kabisa nasema huyu mwanaume Sadiki.
Ndo mwanaume ule mwana wa maana kwenye huu mtaa huyu.
Ndio, ndo hisia zangu zilipo. Mimi Sadiki nampenda, yaani nampenda kutoka moyoni. Sema kweli.
Shoga yangu unafeli. Sikufichi.
Sana feeling.
Unafeli. Yaani mara 100, tena sio mara 100, hata mara 80 au mara 50 ungesema baraka. Kidogo, na yule ni kidogo. Kwa sababu kwanza hela nadhani sio ni za wazazi wake yule mkaka, lakini angalau yule kidogo ungesema baraka.
Mtume.
Yaani kidogo ungenishtua roho. Kwa sababu mkaka ana hela.
Wewe. Wewe.
Mkaka yuko smart. Yaani yule subiri, yani usicheke. Yaani usicheke. Yule mkaka hata utoke naye hapa, kasoro yake tu ni uandunje na ile rangi yake kama lami. Lakini mkaka yuko smart. Akivaa. Mkaka ana hela. Sadiki ukimkuna anatoka unga.
Hata ukienda naye klabu ya shoga yangu wewe unamtaka wewe, hata unapita naye wapi Mungu wangu, mtaua kwetu, unatoka naye wapi?
Aha. Unapita naye wapi lakini ana uwezo wa kukaa mezani na kununua bia.
Wapi?
Aya, huyo Sadiki anaweza, unaweza kutoka naye mkakaa mezani mkanunua bia akazungusha round.
Mimi jamani, nitatoa mimi pesa, mimi hapa nitatoa pesa yangu na bia tutakunywa. Kuliko huyo unamtaka wewe kitu chenye kiko hapa.
Yaani
Si unaenda nacho wapi?
kuona, ngoja kwanza. Kwa unachotaka uniambia kama unataka kwa sugar mami kwa Sadiki.
Yaani pote la pote, mimi yote sawa.
Hey.
Si nampenda, nampenda, yaani kutoka moyoni mwangu hapa naongea kweli nampenda.
Ah.
Na ndio maana nakwambia nipo tayari kwa lolote.
Kwa Sadiki.
Kwa huyo andunje. Hata mkipiga selfie kana kwa.
Jesus Christ. Muna, nimekukosea nini mimi mpaka unakuja kunifanyia unyama mkubwa kama huu? Siamini hiki ninachokiona. Yaani nimetoka nyumbani nasema niende kwa mpenzi wangu, kumbe uko na kidume uani unaoga kweli? Ni kitu gani sijakufanyia mimi ambacho wewe huliziki? Eh? Najinyima mimi kuvaa, najinyima mimi kula. Kuna muda mpaka mama yangu mzazi ananiomba pesa matumizi, namwambia sina, na kuzingatia wewe. Muna, kweli kosa langu kukupenda mimi? Inaniuma sana, inaniuma sana. Umetaka simu ya macho matatu nimekununulia. Isitoshe jana tu nimetoka kupeleka shopping. Kwa hiyo haya ndio malipo yake, si ndio? Kwa hiyo haya ndio malipo yake, si ndio? Haya ndio malipo yake. Sawa. Kwa hiyo haya ndio malipo yake, si ndio? Yale yote niliyokufanyia hujalizika. Sawa. Tutaonana.
Saizi ndo unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu.
Maua mwanangu, wewe umeshakuwa mwali. Sasa hivi unatakiwa utulie nyumbani. Eh? Wewe umekaa kuzurura zurura, kila siku nakwambiaga kuhusu nini kuzurura? Sipendi wewe unazurura Maua. Kwa nini unanitafuta lalooni? Eh? Nisikilize nikuambie kitu kimoja. Kumbuka kabisa mimi ni nyani zeni nilokwepa mishale mingi. Na haya ninayokuambia utakujaga kunikumbuka. Huko nilikotoka wewe ndio unakoenda. Sijui umenielewa mpaka hapo. Naomba utulie nyumbani. Umetoka nyumbani muda mrefu, saizi ndo tunakutana hapa. Eh? Kweli? Naomba unisikilize vizuri mwanangu. Saizi mimi hapa naenda kwenye vikoba vyangu. Wewe nyumbani haupo, vyombo hujaosha, ndani hujafagia, chumba hujatandika. Kweli? Manguo mecho umeloweka pale. Unafikiri mimi ndo nitafanya hizo kazi? Sifanyi. Ndo nikwambie sasa. Sasa naomba uende nyumbani, kazi zote ufanye.
Mama ndo naenda kufanya.
Kalia hivyo hivyo. Mimi nikitoka huku nikuta hujafanya kitu chochote, utanitambua. Yaani utanitambua kabisa. Sintokuona kwamba wewe umekuwa hunizidi chochote. We ni mwanangu tu. Muone.
Mwanangu kijumbe anazingua. Mpaka leo mwanangu hajanipa hela yangu.
Yaani mpaka leo hujapokea hela zako?
Wewe acha tu. Sasa wewe kijumbe, mimi nashangaa mimi nilikuwa na mtu wa 25 katika watu 35. Lakini hii hela ni ndogo tu, mpaka leo sijapokea.
Du. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani kucheza huo mchezo, lakini nikawa michezo hii unajua mitaani mara nyingi sometimes hiyo naiogopa.
Sasa mimi mwanangu yule mjumbe yule kijumbe mimi namfanyia balaa siku moja. Amini. Kwa sababu kama mtu anaweza kukaa na hela yako afu ile anakuchukulia baridi, anakuchukulia poa, inamaanisha kama anachezea vile, yani anachezea nguvu zako, anachezea maslahi yako, kwa sababu anachezea akili yangu. Mimi nahangaika huku na asu. Mwanangu biashara yenyewe hata faida yenyewe haieleweki. Napeleka hela kwenye mchezo afu hela yenyewe ndio nitakuwa sipokei kama hivi, nitakuwa nafanya biashara gani sasa? Eh?
Sasa yule ndugu wewe unavyoona utamfanyaje yule?
Yule mimi namfanyia fujo.
Utamweza?
Ila ngoja niachane naye namsikilizia. Nadhani kama asiponipa ndani ya wiki hili hapa, mimi nitajua nafanyaje.
Msikilizie siku mbili tatu hizi, afu uone kwamba inakuwaje.
Aha, baridi.
Ukiona kama anakuzingua, labda tunaweza tukaomba hata ushauri kwa watu wazima pia wakatushauri kwamba tufanyaje.
Haina noma mama. Mambo.
Sasa unasikia mwanangu? Ngoja kwanza mimi niingie mtaa kati hapa. Mtaani.
Baridi, haina noma.
Baadaye baadaye.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima. Leo sijaja kwa ajili ya kuchukua bidhaa. Ila tu nilikuwa na shida zangu tu. Samahani lakini Sadiki.
Ah, bila samahani, shida ni kitu cha kawaida tu. Kuna shida gani?
Mimi nilikuwa nahitaji kufanya biashara kama unafanya wewe, lakini sasa sijajua naanzia wapi.
Ah, wewe unataka kufungua genge. Ah. Genge bwana ni biashara ambayo ina changamoto nyingi sana. Katika hizo changamoto ikiwemo kupata hasara, hususan vitu kuoza na baadhi ya bidhaa kutokutoka. Kwa mfano unaweza kununua dagaa afu sehemu dagaa watumiki, inakuwa shida, wateja wanakuwa hawatokei.
Inakuwa hasara tena.
Lakini genge ni biashara ambayo pia ukiifanya kwa umakini na kwa ustahimilivu inakulipa. Sasa sijajua wewe unataka kufungua genge maeneo gani?
Mimi nilikuwa nahitaji kufungua genge mtaa, yani kokote tu mtaani hapa, yani popote nafungua. Ndio maana nimekuja kwako.
Aha. Ah, kama ni maeneo yoyote haina shida. Ila kwenye genge sana sana bidhaa kubwa ambayo huwaga inapendwa zaidi ni nyanya. Nyanya unaweza ukachukua na bamia kidogo, ukachukua na hoho na mboga za majani, dagaa pamoja na pilipili na chumvi na viberiti. Ila na viungo pia vya pilau na vitu vingine.
Aha.
Ukiwa unafanya vizuri inaweza kukulipa. Kwa mfano tenga moja na nyanya inaweza kukuingizia 3,000 mpaka 2,500 kama hazijauza sana, lakini inaweza kukuingizia zaidi ya hapo ikiwa mfumuko wa bei umeshuka. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kivyovyote vile ukiwa mstahimilivu inakulipa.
Sawa, Kwa hiyo nawezaje nikapata labda watu watakaokuwa katika biashara, maana nahitaji kufungua sio genge moja, nahitaji kufungua magenge 400 na kuendelea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji watu wa kuweza kunifanyia biashara hiyo, ndio maana nimekuja kwako Sadiki, na imani utapata kile unachotaka.
Sasa sijategemea wewe unataka watu wa aina gani.
Mimi nikikuamini wewe sidhani kama kuna kitu kinaweza kikaharibika. Ndio maana nimekufuata wewe Sadiki.
Kama unataka watu mimi nitakutafutia. Wapo wengi na wanahitaji kazi. Hata huyu kijana aliyetoka hapa sasa hivi naye anataka kazi.
Waaminifu kama wewe kweli?
Siku zote wanasemaga rafiki wa mwizi ni Rafiki wa shehe ni
Ni mwizi. Ah, nitakuamini wewe, sawa, haina shida.
shehe.
Mimi naomba tu sababu wewe ni mwanaume mchakarishaji, nahisi mambo yangu yatakuwa mazuri.
Haina shida. Wewe siku ukiwa tayari, ukiwa na bajeti yako, labda kama hujatafuta maeneo pia yapo mengi tu. Ni mtaji wako tu na hela ambayo unaweza kaiwekeza ikawa sawa. Mimi nitakusaidia.
Na mtaji unakuwa shilingi ngapi labda?
Inategemeana, unaweza kufungua hata kwa milioni 1 sometime moja, kwa sababu kila mtu na vile ambavyo ana wish. Kwa sababu hatuwezi kufanana hali. Kuna mwingine anaweza akaanza tu na genge, akaanza na tenga moja la nyanya na mboga mboga kidogo na vitunguu kidogo hata kindoo. Ukaendelea mdogo mdogo ukachukua bamia, ukachukua ndimu, ukachukua hoho. Ili mradi tu mteja akija asikose bidhaa ili kesho arudi, kwa sababu mteja akija akikosa bidhaa asiporudi inamaanisha ndio ushamfukuza.
Mtaji mdogo sana.
Akienda sehemu nyingine tena kuja kurudi kwako ni changamoto.
Mtaji mdogo sana, haina shida. Basi nilikuwa naomba jioni basi kama itabidi tuweze kuonana, tuweze kuyajenga zaidi yani. Kama utojali lakini.
Jioni. Aya, sawa. Haina shida.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Bye.
Haina noma. Ila sasa ungeniungisha hata kidogo.
Basi sawa, naomba tembele. Maana napenda kula tembele.
Kukupa staki.
Kwa nini?
Nataka utoe hela. Na wewe hujaja kuniungisha, nisikulazimishe uniungishe. Mfanyabiashara siku zote hawezi kumlazimisha mteja achukue kitu ambacho hakihitaji.
Basi ngoja nimtume yule ndugu yangu atakuja kuchukua.
Haya, sawa, haina shida.
Bye.
Sawa. Okay.
Bye Sadiki.
Safari njema. Sawa. Du.
Yes, hello. Hello.
Hello.
Habari yako Maua?
Safi tu Baraka, niambie.
Salama tu. Uko wapi?
Nipo maeneo ya mtaani kwetu.
Okay, samahani. Kama hutojali nilikuwa naomba leo tuweze kuonana.
Sawa, haina shida.
Sababu leo niko bored sana.
Maeneo?
Okay, nakutumia location.
Okay, poa, fasta basi.
Okay.
Uba, kiukweli nashukuru tena kwa kuweza angalau kuitikia wito wangu. Inaweza ikaonekana kama ni usumbufu kwako, lakini kiukweli Uba, niseme kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Uba, Mimi nakupenda sana. Tena naweza kusema sana zaidi ya sana. Na niko tayari kwa chochote kile utakachoniambia wewe.
Uko tayari kwa chochote? Hata nikikwambia utoe uhai wako kwa ajili yangu utatoa?
Kwa ajili yako kiukweli niko tayari kutoa hata uhai wangu ili niweze kutimiza tu malengo hasa ya moyo wangu.
Nimekuelewa, na pia si mara moja, mara mbili, mara tatu umekuwa ukinihitaji ama ukihitaji tuanzishe mahusiano ya kimapenzi. Na pia kuna wakati nakuonea huruma kwa sababu naelewa jinsi ambavyo mapenzi ni matamu na mapenzi ni machungu. Naelewa jinsi gani ambavyo mtu akiwa anampenda mtu jinsi ambavyo anaumia. Hata mimi nilipitia katika kipindi cha kwako. Nilimpenda mtu lakini matokeo yake ni kuja kuambulia maumivu.
Pole sana Uba.
Asante.
Nichukue nafasi hii tu kukuambia kwamba hebu toeni ile dhana wanawake kwamba samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Mimi na imani tunaweza tukamtoa yule mmoja aliyeoza na waliobaki tukapika mboga. Uba, amini mimi nakupenda na niko tayari kwa chochote. Hata sasa hivi nikisema au ukinikubalia niko tayari kufunga ndoa na wewe. Umri unakwenda Uba. Natambua wewe mwenzangu na mtoto mmoja, lakini vile vile hata mimi na mtoto mmoja. Sasa tatizo liko wapi hapo Uba?
Sawa. Nipe muda. Nipe muda kidogo kwanza nijitafakari, nifikirie, alafu nitakupa jibu lako.
Nikupe muda au sio?
Ndio.
Sawa, lakini kaa ukijua kwamba haraka haraka haina baraka, lakini ngoja ngoja pia inaumiza matumbo. Sawa?
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona. Unajua Maua, wewe ni binti mrembo sana. Kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe. Sema tu nilikuwa nakosa muda wa kukaa na wewe niweze kukueleza hisia zangu kwako. Lakini leo nimeona ni muda sahihi wa mimi kueleza hisia zangu kwako. Maua, nimetokea kukupenda sana. Nahitaji kuwa na wewe.
Sawa, tutaona kama kweli unanipenda.
Maua, mimi nakupenda ukweli kutoka moyoni. Naomba unipe nafasi niweze kuyabadilisha maisha yako. Yaani mpaka ukikutana na mtu barabarani, yaani ajiulize, akushangae. Wewe ndio Maua?
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha muda, tuache muda uongee.
Ukisema acha muda uongee hapo kidogo unaniweka njia panda Maua.
Tuko pamoja hivi, tunaonana. Tutaona kama kweli unanipenda.
Maua, naomba unipe nafasi nikuonyeshe kile nilicho nacho ndani ya moyo wangu. Vipi?
Amna, tutaona tu kama unanipenda kweli.
Niamini, nakupenda kweli.
Mke wangu, unajua mtoto wetu anatembea sana hapa pale pale, yaani wanawake wengi, wasichana wengi wengi sana. Sasa hii hali mimi sijapendezewa nayo. Eh? Unajua napenda atulie. Sasa sijajua, sijui unasemaje.
Kweli mume wangu, ili atulie mtoto wetu, tumtafutie mke.
Hilo ni jambo la maana. Hilo umeongea jambo la msingi sana. Hasa sana. Haya, sasa hebu nipe mchakato.
Mimi nimepata wazo. Na rafiki yangu Mama Maua ana mwanae binti mzuri tu na ana hekima nzuri tu.
Kweli.
Kwa nini asimoe huyo?
We mke wangu, kwa sababu wewe unamjua. Sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa naamini wewe unamjua.
Ndio.
Mimi sina shaka. Sina shaka na wewe. Na sina shaka kabisa. Na itakuwa ni vyema. Ila kazi hiyo sasa, nipe mchakato wako itakuwaje?
Sasa mume wangu, si unajua mambo ya ndoa ina mambo mengi sana. Inabidi tujipange. Unajua tujipange? Yaani tufunge mtaa mzima huu. Wajue sisi tunaozesha. Au unasemaje mume wangu?
Mimi sipingani na wewe mke wangu kwa sababu taratibu ndio hiyo. Kuhusu swala la mali na taratibu zingine, hiyo haina shaka. Umeelewa?
Ndio.
Haina shaka, tutakamilisha wala ondoa shida. Nia na lengo mtoto wetu aoe,
Ni kweli.
apate kutulia. Umenielewa? Kwa sababu elewa wanatujua hapa. Sasa ile sifa sifa ile tunataka tuivunje kabisa.
Nakwambia siku hiyo mbeleko hapa naozesha. Mtoto wenyewe ndio huyo mmoja.
Yangu na vurugu.
Alafu ndo wa kwanza. Patakuwa hapatoshi siku hiyo.
Nakujua.
Na sana wananijua mtaani hapo.
Na nyinyi ndio hizo zenu hizo. Unajuaga hizo zenu eh? Hongera sana. Sasa fanya kitu kimoja. Kazi zote nakuachia wewe.
Ndio.
Umenielewa? Lakini tafadhali usiniangushe mke wangu. Umesema hapo utafunga mtaa.
Sana naanzaje kuangusha mume wangu? Yaani kila kitu niachie mimi.
Tafadhali mke wangu, tafadhali. Mimi nakuachia na nakuamini. Na nakuaminia, nataka mambo yaende vizuri. Mtoto aoe, atulie.
Ndio tunavyotaka mume wangu.
Umenielewa?
Ndio.
Sawa. Mimi nitapata majibu kutoka kwako.
Ah, usijali.
Kila kitu uniambie, hamna shida.
Hilo tu.
Sawa?
Niachie mimi kwa kila kitu.
Okay, sawa. Hamna shida.
Sawa.
Nakuaminia.
Wewe niamini bwana.
Yangu bwana vurugu. Roho yangu ina amani. Ndio maana nakupenda.
Kweli.
Mapigo moyo ta ta ta. Au yametulia.
Ah, yasiende sana, bado muda hujafika.
Nakuaminia. Ndio maana nakuamini mke wangu.
Haya. Usijali kwa hilo.
Tuko pamoja.
Sawa.
Nakusikiliza Subira.
Sadiki, samani.
Bila samahani.
Unajua moyo umeumbwa na nyama, na kile kilichoumbwa na nyama huwa kina maumivu. Nahisi kama naumiza moyo wangu, na aliyakuwa nayempenda yupo, kwani niteseke wakati wewe upo? Sadiki, unajua ni kijana smart sana, ni kijana ambaye anajishughulisha, ni kijana ambaye yani ni yule ambaye nilikuwa namfikiria katika maisha yangu, yani yule ambaye nilikuwa namsubiri, na imani Mungu kanishushia. Sadiki, na tafadhali, mimi nakupenda.
Samahani, na mimi naanza kwa samahani kama ulivyokuwa ulianza kwa samahani. Unajua Nishai kusikia stori nyingi sana za mapenzi kwamba hisia ni sehemu ambayo ni ngumu kuitabiri kwamba inatokea wapi, tena hususan unapokutana mwanamke na mwanaume. Nahisi kwangu imekuwa rahisi sana wewe kuniambia mimi hivi, ila mimi tangu nimeanza kukutazama nilikuwa nakuheshimu sana kama dada yangu.
Ni kweli, ni kweli Sadiki unachosema, lakini tambua kwamba mapenzi ni hisia. Mapenzi ni hisia Sadiki. Nakuhitaji, tafadhali. Naomba upokee hisia zangu.
Hivi nikitaka kuzipokea hizo hisia zako leo, unadhani mimi ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya? Kivyovyote vile tutaichekesha tu jamii. Yaani jamii kwanza itaweza kawa haituelewi, yani sisi kwa nini tumefanya hivi. Ukinitazama mimi na wewe, appearance zetu ziko tofauti sana. Tofauti na hivyo pia hata level zetu za kimaisha pia ziko tofauti. Unapandikiza hisia sehemu ambayo nadhani sio sahihi kwako.
Sadiki, mapenzi ni kama majani. Yanaweza popote pale. Haijalishi mimi niko hivyo au uko hivyo. Ukumbuke kwamba ni hisia zangu kwako.
Sijakukataza mimi kunipenda, wala siwezi nikakuzuia eti usiendelee kunipenda, wala siwezi nikakukataza usinivumilie, wala uendelee kunivumilia. Labda nikwambie kitu kimoja, subira. Usitoke kunipenda kwa sababu kumpenda mtu ni hiari yako mwenyewe. Wala hata pia usitoke kunivumilia kwa sababu ukitaka kunivumilia, uvumilivu unatoka ndani ya moyo wako wewe. Nashukuru kwa kunipenda, ila mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu tayari nina mtu. Ila kama ningelikuwa sina, huenda ningekufikiria.
Sadiki, unajua ni ngumu.
Nielewe
Ni ngumu sana.
baadaye. Maua, siku hizi yani kwa upande wangu mimi nimekuwa kama sikuelewi. Unajua kwa sababu gani sikuelewi? Siku hizi imekuwa sio yule Maua ambaye mimi nilikuwa namtegemea wala nilikuwa namtarajia. Umebadilika sana.
Sasa nimebadilika nini jamani?
Yaani umekuwa ni mtu ambaye nikikupigia simu zangu upokee. Hata nikikutumia message sasa hivi wewe utanijibu baadaye.
Simu yangu mimi nimeweka silence. Kwa hiyo hata ukipiga wakati mwingine nakuwa sisikii.
Ina maana wewe katika kushika simu yako unashika muda gani hadi muda gani? Mbona mara ya kwanza ulikuwa unatoa silence ama mara ya kwanza ulikuwa umeweka sauti? Maana mara ya kwanza hata nikikutumia message njoo unafika kwa wakati. Lakini sasa hivi hata nikikutumia message kama hivi nimekutumia message asubuhi na kuja sasa hivi mchana.
Lakini nimekuja. Niko hapa. Na kuona na wewe umeniona.
Ila nimekuita hapa nataka nikwambie jambo moja. Katika mtazamo wangu wa kimaisha nimeona kabisa kwamba sasa hivi nimeanza kufika katika wakati sahihi ambao natakiwa kuwa na mwenza. Nimepanga kwamba Ijumaa nije kwenu nilete barua. Nikasema kabla sijafanya hilo jambo, labda nikuite na wewe nikushirikishe ili tushirikiane mimi na wewe. Na nikwambie ili ujue kabisa kwamba mimi Ijumaa mapema nakuja kwenu.
Sawa. Fanya unavyotaka. Utamkuta mama. Mimi nipo upande wako.
Haina shida, ila Maua tambua kwamba nakupenda sana.
Asante.
Na sina mwingine tofauti na wewe.
Na nishakwambiaga hata kama nitapewa nafasi mara 1000 ya kuchagua mwanamke wa kuwa naye katika maisha yangu, bado nitakuchagua wewe. Nina kazi ya kuosha mboga, nina kazi ya kuhesabu nyanya, lakini pia nina mzigo natakiwa nifuate. Sasa sijajua kama utanipa company ama kuna kazi nataka kwenda kufanya.
Hamna, mimi kuna kazi naenda kufanya. Hiyo siwezi kukusaidia.
Ah, sawa. Haina shida. Nenda. Ila ukifika usisite kunijulisha kama umefika salama.
Kazi njema.
Sasa mke wangu, si unajua tulishakaa na kuongea na kujadili juu ya mtoto wetu,
Ndio.
si ndivyo?
Eh.
Sasa leo atakuja mama, itabidi umalize kazi.
Usijali. Nitamwambia yote. Sijui atakubali.
Kwa nini sikubali?
Sasa unajua mwanao mwenyewe.
Hapana. Unaona tena mke wangu, tunazungumzia mwanangu. Eh? Ah, muona anaingia sasa mwanangu.
Baba huyu jamani.
Eh? Mwanangu asemwi.
Nakwambia.
Eh? Mwanangu uongelewi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Baba, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Safi kabisa.
Jembe langu. Eh? Upo?
Nipo baba.
Ah. Haya bwana. Tuko na mamako hapa.
Sawa.
Eh?
Nawaona.
Vipi, mbona hujachangamka changamka, una matatizo gani?
Ah, mimi niko sawa.
Upo sawa?
Naupa uzio huko alikotoka.
Mbona sijui na wasiwasi naye. Sio kawaida yake huyu.
Niko sawa.
Upo sawa eh? Okay.
Yaani tumekaa hapa na babako tulikuwa tukimzungumzia wewe mwanangu.
Nimefanyaje tena?
Hamna chochote ulichokifanya. Tunazungumza jinsi ya maisha ya baadaye kwako. Maana umezidi kuhangaika mara huyu mara huyu mara hivi. Tumekaa hapa tumeona bora tukutafutie mke. Aona leo unaje mwanangu?
Mama, mbona mapema sana? Kweli umri huu mapema hii nioe kweli?
Mwanangu, umri wako ndio mahali pake pa kuoa. Umri wako ni mkubwa. Wewe elewa, huendi chini, unaenda juu. Umenielewa mwanangu? Miaka haiendi chini, miaka inaenda juu. Sasa unaposema umri wako bado, hapana. Hapa ndio mahali pake na umefikia vizuri kabisa kuoa. Na stahili uishi na mwenzako na sisi tupate furaha.
Yaani sijala hata ujana. Nikimbilie kuoa kweli? Hapana.
Ujana una mwisho wake. Hilo uelewe. Umeelewa? Ujana una mwisho wake. Ujana huwa haendi chini, ujana unaenda juu. Umenielewa mpaka hapo? Sasa unataka uoe ukiwa na miaka 60 hivi kweli? Hapana. Ifikie hatua sasa uwe na mke na sisi tufarijike. Na we heshima iwepo mwanangu. Na mimi nitakuwa na furaha mwanangu. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo mama yako alichokiamua ni sahihi kabisa na ni mahali pake.
Basi sawa. Mimi nimewaelewa. Lakini sasa mama, wewe umesema mimi nioe. Na sijajua mimi mtu wa kumuoa ni yupi nyinyi ambaye mnataka mimi nimuoe?
Sawa dakta mwanangu. Huyo ni binti mwenyewe ni hapo nyuma hapo. Ni mwembamba hivi. Anaitwa Maua.
Maua?
Maua. Wewe unamjua?
Maua yupi huyo?
Maua anakaa hapo nyuma hapo.
Binti mmoja mwembamba hivi.
Ai, hapa kwenye pua kama ana kidoti fulani hivi cheusi.
Hey, mwanangu ndo huyo huyo. Unamjua?
Ah, kumbe ni huyo.
Ndo huyo huyo.
Unaona mke wangu eh? Manake inaonekana anamfahamu au bwana mnafahamiana?
Hapana, nimeuliza tu.
Eh. Ah, manake hiyo furaha mimi kidogo imenistua kidogo mwanangu eh. Au wanafahamiana mke wangu eh.
Naona.
Sasa ni vizuri bwana.
Basi sawa wazazi wangu.
Mbona?
Mimi nimewaelewa.
Ah, kwanza mwanangu mimi nimefurahi. Mke wangu
Sana eh?
nimejisikia furaha kubwa. Eh?
Ya kushinda mimi.
Nimejisikia furaha kubwa mwanangu kupata mke. Kwa hiyo natarajia mkwe. Na heshima itakuwa sasa.
Baadaye tupate wajukuu.
Umenielewa eh? Eh, hata vijana wenzako wataona ah, bwana mume wa mtu huyo. Hata wale wasema mume wa mtu huyo. Wewe huoni furaha?
Umeona?
Eh? Mama, si furaha eh?
Ilioje. Unajua tupate wajukuu nyumba ichangamke kidogo angalau.
Sasa mke wangu sikiliza. Nyinyi mtaendelea na taratibu zote. Sawa eh?
Ndio.
Na mambo mengine mtaniachia mimi.
Sawa.
Tumeelewana eh? Wala usiwe na wasiwasi, mambo mengine tutayakamilisha, wala haina shida. Kuwa na amani, sawa?
Si Ijumaa tutaenda.
Kuwa na amani. Mwanangu, hata jino silioni mtoto wangu.
Nakusikiliza.
Unakumbuka nilikwambia kwamba unipe muda nitakujibu swala lako.
Ndio.
Sasa nimeenda nimewaza, nikafikiri, nikasema wacha nikupe nafasi.
Hivi hiki unachokiongea na ninachokisikia ndani ya mboni ya masikio yangu ni kweli au naota?
Ndiyo, lakini nimekukubalia, ila sitaki kusema kwa masharti, kwa sababu nikisema kwa masharti ninaweza nikakosea. Lakini nachokiomba, ninaombi moja kwako. Doto, nimeamua kukukabidhi moyo wangu, nimeamua kuanzisha mahusiano na wewe, lakini nakuomba sana usije ukaniumiza. Nadhani hapo awali nilishakueleza jinsi ambavyo mapenzi yalinitesa. Nilikwambia jinsi ambavyo mapenzi yaliniumiza. Doto, usije ukaniumiza kama wale ambao waliopita.
Huba, asante.
Niahidi.
Kwanza ni kuahidi kwamba nashukuru kwanza kwa ombi lako, yaani kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Kiukweli leo ni siku ambayo naweza kusema ni siku ambayo nina furaha kuliko siku yoyote tangu niliposhushwa hapa duniani. Siku zote mwanamke umpendaye huwezi ukamuumiza, na wewe Huba ni mwanamke ninayekupenda sana. Naomba uamini maneno yangu Huba, nakupenda. Na kiukweli katika kukuumba Mwenyezi Mungu hakukukosea hata kidogo. Wewe ni msichana mrembo sana, lakini ukiachana na urembo tu, Huba, umebarikiwa utu na utulivu ambapo mwanaume yeyote yule rijali hawezi kuvumilia endapo utakatiza ndani ya mboni ya macho yake. Nakupenda sana. Na unajua siku zote mapenzi ni chaguo kutoka ndani ya nafsi ya moyo wa mtu, na mimi kutoka ndani ya moyo wangu Huba nimekuchagua.
Naamini hautaniumiza Doto. Sitaki kulia tena. Unajua nimeteseka sana. Nimeumizwa sana sana Doto.
Pole sana. Najua umeumizwa sana. Lakini sasa nipo mimi wa kukufuta machozi yako. Nakupenda.
Kipenzi changu Baraka, najua nimekukosea sana, lakini kila binadamu ana mapungufu. Hakuna binadamu aliye mkamilifu. Naomba tusahau yaliyopita, tuanze upya. Na kuahidi sitokuumiza tena, sitauvunja tena moyo wako.
Wewe unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kwanza nilishakukataza kunifatafata. Kwa nini unanifuatilia? Mimi sikuhitaji tena.
Baraka, usiseme hivyo. Mimi ni shetani tu alinipitia, siwezi kurudia tena mpenzi wangu Baraka, mimi nakupenda.
Ah, shetani alikupitia, si ndio?
Ndio, nakupromise mpenzi wangu, sirudii tena.
Sasa nakuomba huyo shetani alikupitia, basi akupitie muende mazima. Sitaki kuwaona tena kwenye uso wa macho yangu.
Baraka, mimi bado nakupenda, ndio maana umeona bado nakufuata. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Yale yote niliyokufanyia uliona ni bure. Kukupenda kote kule uliona ni bure. Kukuthamini kote, kukujali kote uliona ni bure. Uliona mimi kama ni mshamba mshamba mmoja, msukuma msukuma kutoka Mwanza hapo. Unipige, si ndio?
Baraka, usiseme hivyo.
No, usinishike. No, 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 no. Usinishike. Yaani usiniguse, nitakufumua ngumi za kila rangi.
Baraka, mimi bado nakupenda.
No, no, no. Sogea, sogea. Labda nikwambie kitu usichokijua. Mimi kwa sasa hivi tayari nina mtu mwingine. Chaguo la moyo wangu, ambaye ananipenda kuliko hata wewe ulivyokuwa unanifanyia.
Ina maana huyo mtu alikuwepo kabla yangu, si ndio?
Hayo yote hayakuhusu. Alikuwepo kabla yangu, alikuwepo baada, hayo yote hayakuhusu. Ila tambua mimi sasa hivi na mtu wangu mwingine. Kwa hiyo sitaki unifuatilie, nimeshakataa. Sitaki.
Wewe binadamu gani usiojua kusamehe? Kwani hujawahi kukosea?
Kwa hiyo sio muelewa, si ndio?
Baraka, mimi najua unanipenda.
Niache.
Baraka! Baraka! Kodi imeisha, Mungu wangu. Mungu wangu, mimi nafanyaje?
Ah, sasa karibu sana bwana.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Ah, bwana vipi? Kwema?
Kwema kabisa kaka.
Ah, sio nisamee bwana. Unajua tena nilikuwa naamka kidogo mwili wangu hujakaa sawa.
Haina shida, najua asubuhi mambo mengi.
Ni kweli. Karibu basi, si juisi au maji utakunywa?
Haina shida, mimi niko sawa tu.
Kwa na amani bwana.
Hamna, nimeshakula kidogo nilipotoka.
Ah, niambie.
Kaka, mimi kuna jambo nilikuwa nataka kulifanya. Lakini nikafikiria ni mtu gani ambaye naweza nikamshirikisha hapa mtaani, nikaona ni bora nikakushirikisha wewe kwa sababu heshima yako hapa mtaani kidogo ni kubwa, lakini watu wengi sana wanapenda kuamini katika mawazo yako.
Aha, una jambo gani?
Mimi kuna binti nataka kumuoa. Kwa hiyo nilikuwa na mpango nimpelekee posa. Yaani nipeleke posa kwao.
Kwanza niseme tu hongera sana. Hongera sana kwa maamuzi ambayo uliyafikiria katika akili yako. Unajua mara nyingi sana kwenye rika kama la kwako kufikiria swala zima la kufunga ndoa au kuoa ni adimu sana. Kwa mpaka ukaamua kufikiria uoe, ina maana ushakubaliana na hali ya maisha. Na ni vizuri sana kuoa. Unajua ukioa vitu vingi sana utajifundisha katika maisha. Kwa hiyo niseme tu hongera na Mungu awabariki sana katika maamuzi yako.
Asante kaka.
Lakini nikuulize kitu kimoja. Huyu binti ambaye unataka kufunga naye ndoa unamjua vizuri?
Na ushaongea naye kuhusu swala zima la kufunga ndoa au wewe tu mwenyewe unaamua?
Kwa kifupi ni mwanamke ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimemuona tabia zake, nimeridhishwa nazo. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni mwanamke ambaye anastahili kuwa mke, na ndio maana mimi nimeamua kumpa hiyo heshima.
Safi sana. Na una maana kuoa mwanamke kwenda kuishi naye sio umweke tu ndani kama pambo. Nataka umhudumie katika kila nyanja, umsamini katika kila nyanja. Sasa sijajua katika wewe kipato chako au katika biashara zako kiujumla, sijui unajishughulisha na kazi gani. Je, huyu mtu utaweza kukaa naye kuishi katika maisha mazuri ya kumtunza na kumhendo au ndo utaanza kumnyanyasa tena mjiti ya watu anatoka nyumbani anenepa na nawili, mwisho wa siku anafika huko unaishi naye anaanza kukonda tena.
Kuhusu kumhudumia, maana ninachokijua mimi nitampa kile ambacho ninakipata na yeye karidhika. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba naweza nikampa kila kitu anachokitaka kwa wakati, kwa sababu ninachokielewa ndoa ni uvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa nampa kile ambacho ninakipata, ila Mwenyezi Mungu kama akitujalia huko mbeleni, basi tutapeana vikubwa zaidi.
Maneno yako yanaridhisha sana unayozungumza, lakini sijajua moyoni mwako, ila kwa sababu kwa muonekano wako tu unaonekana mtu ambaye kweli unachozungumza kina uhakika. Mimi niseme tu hilo jambo limekwisha na mimi nitalipigania. Nafikiri ratiba ambayo ya kwenda kupeleka barua au posa tufanye lini tuipeleke? Tufanye kama Alhamisi au Ijumaa ndio siku nzuri eh?
Ijumaa.
Ijumaa eh? Basi nafikiri Ijumaa tutakutana, tutaongozana, tutapeleka barua hiyo, tusije mambo mengine yaendelee.
Haina shida kaka, haina shida, haina shida.
Sawa eh? Kwa kuwa na amani kabisa.
Maua. Unajua unatakiwa uweke mambo sawa. Si unajua leo kuna ugeni unakuja humu ndani.
Humu mbona mama nishafanya usafi?
Eh, sawa. Hebu angalia na hiyo libeseni la mamboga mboga liko hapo. Ndio wageni wanakuja wanakuta na libeseni la mamboga liko hapo.
Sasa mama, kwani wenyewe wageni hawajui mboga za majani?
Ha? Yaani waje wakute na libeseni la mboga liko hapo, yaani watu waone kama sisi mbuzi. Ah, bwana, hebu nenda ukalitoe huko.
Hapa tu labda niende nikafanya usafi chumbani, maana sebuleni huko kusafi.
Eh, weka mazingira kabisa safi. Ah.
Odi.
Karibuni.
Odi, odi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibuni tupo.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa hizi.
Salama.
Najua utashtuka sana lakini ni kawaida tu kwa sisi wa Tanzania kwa sababu tunaishi katika hali ya upendo. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa sawa.
Huyu kijana anaitwa Sadiki. Na mimi pia ni mshenga wa Sadiki. Kama utakuwa unanijua vizuri, ni mtu ambaye anaishi mtaani tu hapa. Sura yako sio ngeni nahisi. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kumleta huyu kijana wangu kwa umri uliofikia sasa hivi anahitaji kuwa na mwenza, na tumeona humu ndani kuna binti ambaye kamridhia. Kwa hiyo tumeamua kuleta posa ili mambo mengine yaendelee.
Kijana mwenyewe ndo huyo. Karibuni. Ah, shoga. Karibuni tupo.
Asante bibi. Ah, naona wageni ushafika. Tumechelewa. Za hapa.
Ah, nzuri tu, karibuni tupo.
Asante. Sasa rafiki yangu, huyu ndo mwanangu anaitwa Baraka, wa kumuoa mwanao.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibu baba.
Asante sana.
Maua. Maua.
Amen.
Hem, njoo mara moja.
Maua, mimi mbona sielewi? Maana naona huku tena kuna ugeni na huku tena kuna ugeni. Mimi sielewi. Na mimi ninayetambua ni ugeni huu tu. Huu mimi siuelewi. Naomba utoe maamuzi.
Maua, mbona sisi hatukuelewi? Hebu zungumza ukweli. Maana sisi hapa tuko njia panda tunakusikiza wewe tu. Hatuelewi ugeni una maana gani? Yaani hatuelewi. Sasa mama yake naye pia haelewi. Sasa sisi hatuelewi kuna nini? Hebu tuweke wazi. Kama mama anashindwa kuelewa na sisi hatuwezi kuelewa, tuambie. Alafu isitoshe sasa hivi leo ni Ijumaa. Nataka niende msikitini, muda kwenda msikitini. Hebu tuambie basi mamangu. Kuna nini? Ongea tu, ongea.
Maua, sitaki mimi unitanie. Sitaki kabisa unitanie ujinga wako. Sasa unavokaa kimya unakuwa unamaanisha nini hapa? Kwa unataka huku unatuangalia tu unageuza geuza macho, si ndio?
Mama usimfokee basi, mwache ataongea. Maua, hebu ongea, hebu ongea. Wewe ongea wazi. Wewe usiogope, kuwa mwazi tu, sawa?
Mama, mimi nataka kuolewa na Sadiki.
Huyu hivi una akili kweli wewe? Sikiliza nikwambie, mimi ninayemjua ni mtu huyu mmoja. Ni Baraka tu. Habari za Sadiki mimi sitaki kuzisikia humu ndani. Sijui unanielewa. Sitaki kabisa kusikia Sadiki tu. Sadiki mimi namtaka Sadiki hapa. Mimi namjua Baraka.
Lakini mama, mimi nampenda Sadiki.
Naomba ukae kimya, nitakuwasha vibao sasa hivi.
Mama, usimpige. Mwache zungumze tu kiustaarabu. Maua, hebu zungumza. Funguka basi.
Mama, samanini. Huenda hata nyinyi labda mlikuwa hamjui nini kinaendelea. Lakini pia mama yangu hapo, samahani pia kwa sababu mimi na mwenzangu labda tulishindwa kutoa taarifa mapema. Huenda ili swala lingeisha mapema tu.
Kabisa, kabisa.
Lakini kwanza nashukuru Maua kusema yuko tayari kuolewa na mimi, kwa sababu hizo ndo hisia zake, lakini nadhani pia hayo ndo malengo yake. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba nimejitoa.
Hapo penye safi.
Ha?
Kwa sababu gani nimejitoa? Kwa sababu mimi naamini ndoa ni baraka.
Balabala.
Mimi naamini ndoa pia ni imani.
Hivyo hivyo.
Tofauti na hivyo, hakuna ndoa ambayo inaweza ikafungwa pasina wazazi kuridhia. Na hata kama nikisema nilazimishe mimi nimuoe, nadhani tutakuwa hatuna furaha. Kwa sababu ndoa nzuri au ndoa itakayodumu ni ile ambayo mama mkwe anaifurahia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejitoa. Kaka, tuondoke.
Tena mnaweza mkaenda tu baba.
Makubwa haya. Sawa, mama, sasa nisikize kwa makini sana. Hichi kitu ambacho mmekifanya si kitu kizuri kabisa. Yaani mmekosea. Leo hii imetokea sisi kwa upande wetu sisi tunaondoka kama tulivyo, tunatoka kistaarabu kabisa. Lakini siku watakuja watu kutaka kumposa mwanao, alafu itatokea kama alivyotokea. Ase, humu ndani zitapigwa ngumi mpaka asubuhi.
Ah, we.
Mimi nakwambia kweli. Ila sisi kwa sababu ni wanyonge, wastaarabu, tunaijua dini, tunatoka kistaarabu. Ila ujumbe wangu mfupi tu kwako. Kaa chini na mwanao vizuri, uongee naye, atakuja kuzalilisha.
Ni kweli, lakini ondokeni. Hebu angalia kwa fedheha hii ulionipa leo. Hivi unaona umefanya vizuri kweli? Naomba uamue moja hapa. Baraka ndo huyu hapa. Na ndo ninahitaji kwamba uolewe naye.
Mama, Mbona mimi sielewi hii imekaje kaje?
Mwanangu, mimi mwenyewe hata sijui.
Shoga yangu, kama tulivyoongea, mimi naona mambo yatakuwa vile vile. We mimi naomba kuwa tuna amani. Sawa? Mambo yote yatakuisha. Huyu ni mwanangu mimi. Nimemzaa mwenyewe kutoka tumboni mwangu. Kwa hiyo hilo wewe liache, hilo niachie mimi. Sawa baba? Mi niko tayari kabisa kama unavyoelewa shoga yangu.
Sawa.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Haya. Sina bora tuende. Ongea na mwanao tutatupa jibu.
Hamna shida. Hamna shida. Yote yataisha. Nyie kweni na amani.
Sawa.
Subira, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa kwa lile ombi ambalo ulikuwa umeniomba.
Sadiki, siamini kabisa yani. Au umenikubalia ombi langu maana nilikuwa ni Mungu wangu. Nashukuru. Nafurahi kusikia hivyo.
Ila naomba nikupe maoni ama maono yangu juu yako. Unajua mimi na wewe tuko tofauti sana. Kwa hiyo naamini hata jamii inayotuzunguka kuanzia ndugu mpaka marafiki zetu hawezi kulichukulia poa ili swala ambalo tunataka kulicreate ama kulianzisha. Lazima vipingamizi vitakuwa ni vingi sana. Ila ninachohitaji ni msimamo wako kwangu. Kwa sababu mimi mpaka kufika hapa inamaanisha ninaamini kwamba kwako nitapata furaha.
Cha kwanza nafurahi sana kusikia hivyo. Pili, nitakuwa niko makini kwa kila hali. Nitakuwa na msimamo kwa sababu hisia yangu mimi kwako unaijua na unajua jinsi ninavyokupenda Sadiki. Sidhani kama kuna lolote naweza nikafanya pembeni bila wewe kujua au kushirikisha.
Sawa. Karibu katika ulimwengu wa furaha. Ulimwengu ambao una macho matatu. Mawili ni haya ambayo nakutazama nayo, lakini la tatu liko hapa moyoni.
Nafurahi kusikia hivyo Sadiki. Yaani nafurahi sana sana sana.
Tofauti na kuwa wewe ni mpenzi wangu, ila natamani pia uwe rafiki yangu wa kuniongoza katika maisha haya mafupi ambayo tunatakiwa tuishi kwa amani, furaha na msisimko wa hisia kubwa ndani yetu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh, licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga. Imani yangu ndio dosari yangu, shukurani zako mateke awe punda